Mambo kama Mungu. Haleluya. Ina nataka uangalie kutoka wa mambo ikuje church. You have been seeing the word. Umekuwa ukiona hii word ikiwa preach ama ikihubiriwa na unaona practical yake. That one is what we call gospel. Na sio lazima irege mahali ifanye ile mambo unafikiria. Hapana. Asijei. Gospel is not a joke. Gospel is so good and very clean. And so far in this church, I know many of you have seen the reality of gospel. So ask your neighbor in English, have you seen the reality? Hi, msalimie wewe muulize, have you seen the reality of the gospel? Hey, Mama Sarah, Evangelist Mary, can you write a story about the gospel in this church? Are you gospel? Both the theory and both practical, and practical of it. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna Mungu ambaye hunena na anatenda.
Na anatenda.
Na akiamua ni hivi ni hivi. Akiamua ni hapa ni hapa. Na hakuna wakati atagawana sifa na mtu. Atabaki kuwa Jehova. Hey, kwa hivyo tuna wakati tunasema ametenda mema. Haleluya. Kama kuna mahali mwaka pengine mchungaji ama mwingine hapa alihubiri akagwara roho yako na akaongea uzuri, simwambie neighbor furahia. Msalimie mwambie you are supposed to be happy. Unajua pengine kuna story yako iliongewa na ikaongewa the truth of it. Why don't you be happy? Ama mtu akasimama hapa akahubiri truth mpaka ukaenda kusema ni kama alikuwa ameambiwa. You are supposed to be happy. Hallelujah. Because mimi China kuna kitu inanifurahishaga. Watu wanapopona wanafurahiaga. Samanti Kashukia. Kanisa hii watu wakipona hufurahia. Ni watu wakipona na wakipata miujiza, they are always happy. Lakini wao wenyewe wanapoanza kuingiwa na Mungu inakuwa shida. Wanapoanza kuingiwa na Mungu, yaani Mungu unajua Mungu ni Mungu, Mungu huingia ndani ya watu. Nadhani Mungu kutosea ndani yako ni rahisi. Hebu angalia ndipo muulize Mungu kutosea ndani yako ni rahisi. Ũreciria Ngai onokorwo nĩ gũkundio nĩ raithi gũkundia mũndũ Ngai. Ona pastor wanyu wĩtagwo Rose mũtimũrie ngoretwo ngĩmũkundia Ngai. Huyu pastor wenu Rose, mimi ni bwana ni bibi yangu sikatai. Nimekuwa nikimkundia Jehova. Na kuingira naona ni kama akuingira haha mbaru-inĩ akaigua ti ndatonya hau. Akaigua ai gĩkĩ gĩthomo rĩ. Because many people they normally read the Bible but not practical. Na ningetaka uulize hiyo nipa kutoka kuja Emmanuel, Mungu amemwingia hadi wapi? Muulize hiyo swali, umeingiwa na Mungu hadi wapi? Kama uliona mwenyewe, uulize hiyo nipa na lugha mzuri kutoka ukuje Ishina. Yaani Mungu amekuingia hadi wapi? Sababu lazima ingie mpaka kwa kucheza miguu. Waje na ndo rais ya mamu. Angalia, babu anaingia na kichwa hapa, anarabigi hapa, anaingia. Anaingia. Awitha wa Susan muhure makobi mega. Huyu ni wa goro ngoretwo ngĩtũtĩra Ngai thĩinĩ wake kahora-inĩ. Na neguo gũtũtĩrwo. Gũtũtĩra Ngai, yani kuweka Mungu ndani ya mtu. Haleluya. Usifikirie Gideoni akiambiwa ambia waga waende na wenye wakunywi maji vizuri waende. Akabaki na 300. Wenye ambao walikuwa Mungu ametosha ndani, ameingia ndani yao. Hivyo hata Emmanuel, najua mnakujaga hapa wengine mnapojua kuna fanyagwa miujiza, Mungu anainuanga, unataka kuwa milionea with 3 weeks. Na kuwa pastor na upewe madhabahu. No na ũkundia Ngai ũratahĩka tuothe. Baba! Gũtahĩka Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta we mũndũ warĩ kanitha ĩno Sunday ndarĩ kuo ũmũthĩ. Nĩkĩ ekire rĩu, nĩkĩ ekire kĩroko? Kuna mtu alikuwa hapa Sunday ama tulikuwa naye last Sunday but one, hana sababu ya kutosha na hayuko church. Wewe na kuja na ndebu nĩkĩ ekire? He vomited God. No andũ makĩhona. Bwana asifiwe. Kutoka nikuje huku, aki nilipona. Niliona Jehova. Na huyu Mungu sitaki tu nikae na yeye peke yangu. Nataka kukuweka ndani yako Mungu.
Ũngĩkĩra mũndũ rĩ, ũraigua atĩrĩ na akanĩrĩra. Njoroge, waje mũndũ ugaga na ngoro ici ndeto nĩ cia Njoroge ici. Imambo ni ya Njoro. Hapo watu wengi hawataki kuwekwa tena sio huko niko mumeria biũ, na mwene niko mumeria. Ah, mũgathire rĩu acio mwĩre nĩ ũkũ nĩ ũkũmũmeria. Utamukura atoshe ndani yako nginya magũrũ aharũrũke kuo. Macho aingie, angalia. Masikio ndio huyo. Kila maha tutiramakane tukugiana nginya ha, but you have to swallow God mpaka atoshe ndani yako. Tondũ tatũri ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, mũkinyanĩtie nake ha? Ũraigua takinyĩte ha mbaru ĩ. Oi. Haleluya. Pastor Julius, ta nĩndĩraigua nĩ ũrabatara kũmũmeria biũ. Ndũra nĩ njigua ũkiuga nĩ ũmwendete na nĩ ũmwendete no ndũramũmeria. Nĩndĩrenda mũmerie. I want you to swallow him. Pastor Simamai. Ati you are ready. Kwezi ũrameria itherũ. Ũrĩa wĩ ready na njĩra cia kũmũmeria mũtiracihota imwe cioka. You have to swallow God. No matter what. Na wabu huwezi ishi ukiwa kama mtu ukiwa ng'ong'o za watu. Lazima uswallow God. Mwende naye maisha. Hebu sasa ni nenda mama ndiye kajikandelea. Nikituma mtu Ethiopia ninakuwa sina uo. Nikituma mtu Australia ninangojea kwa wazungu, ninasikia wazungu na naletea mavideo huko, ninaona wazungu wakiwa wameongea na lugha ya mbinguni. Ridi kundu rubushika. Wazungu. Miti ikiwa imewekwa chini, watoto wamepatikana kule na wako wanapata watu. I want that myself. Na sasa ndio tufike hapo, mnadhani ni micheko? Ona ukomeno ona ndio ugikinya, tena ucio mundu ni amenagwo utamwire ni ukomeno. Julia, ukifika hiyo level lazima uqualify kutumwa nje ya nchi. Kutumwa hapa na pale, you have to qualify. Na hiyo sio mambo ya wao. Haleluya. Ndĩrĩ ũcio gĩtũgũtwara no ũguo nĩ ũgũthiĩ ũkĩmũmera. Harĩa harĩa atigarĩte rĩ. Ta njĩra ũcio kĩna ruga yakwa, harĩa atigarĩte rĩ. Ũngĩkorwo ndatonyete magũrũ no egwĩka atĩa? Ataingia. Na kama wako bado wako hapo kwa kichwa, hapo kwa shingo, ukubali tu aingie hapa kwa ciande. Ukubali ingie kwa kifua. Ngoja ateremke. Unajua ukisikia mtu ako na shida ya kifua, anakuambia Mungu bado hajafika wapi? Yaani mtu akikwambia niko nakuwa na shida ya meno, ni kumaanisha bado Mungu hajaingia kwa meno yake. Kuna watu tunaposifu hapa wanasikia wameumwa na miguu na hapa nyuma, tokere tugatura, tokere tunauma. Ni sababu Mungu anaingia huko na hujui. Ukisikia hapa ukisifu tu miguu tumeanza kuuma na hapa nyuma hapa. Si unajua tokere hapa hapa tu hapa. Usikie kuna uma, usiende hospitali. You are under deliverance. Ni hiyo miguu yako inataka inyang'anywe wewe, Mungu aingie ndani yake ikuwe yake. Ndio ukikanyaga mahali unajitwalia. Haleluya. Mahali mtakanyaga patakuwa penu.